Nini kitu gani Mungu amekufanyizia unaweza kuambia watu mimi anifanyizia hiki, ndio maana sasa mimi najitoa kwa kila siku nimtumikie?
Mungu amenifanyia mambo makubwa sana. Wakati nilikuwa mtoto nilitia naziri mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, katika ujana wangu hata kwa uzee wangu nitakutumikia.
Ndiyo.
Mungu alinitendea ishara, alinipa ndoa, kanipa watoto, akanipa na mahali pa kuishi. Vyenye Mungu alishanifanyia ni vya mingi, siwezi kuvieleza.
Asante sana watazamaji wetu kwa kipindi chetu cha leo. Tumetembelea hapa mjini Goma, nchini DRC. Sasa tunapenda tuongee sasa kutokana na mlima wa maombi. Tuko mkomine ya Goma, tuko na kiongozi moya hapa, tumemkuta hapa. Sasa anaweza kujitambua na atuambie hapa kutokana na habari za mlima wa maombi hapa Goma.
Kwa majina naitika kwa jina la msemaji Raz Pascal, nikiwa presida wa Mlima Amani CCLK ikipatikana mu quartier Lac Vert, commune de Goma.
Asante.
Na kwa hiyo tuko hapa kwa uongozi wa mlima hapa tukipokea waombaji wa kupanda kumulima.
Naitwa kwa jina la Furaha Bashonga, Mama Nyabade.
Asante sana Mama Nyambade. Wewe ni nani hapa kwa hii mlima?
Mimi ni vice president wa mlima huu.
Asante sana mama, asanti. Tumeona wamama wengi wanakuja hapa asubuhi, mchana, magharibi. Nataka na wewe utuambie sasa programu ya hapa ya hii mlima.
Mlima huu tunaanza maombi na saa 12:30 za asubuhi. Watu wengi wanapanda hapa, wamama kama vile wababa, vijana na wasichana, kwa sababu ya mahitaji ya kiroho kama vile ya kimwili. Wengi wanapanda hapa wakiwa na hitaji za magonjwa, wanafika hapa kumlilia Mungu, Mungu awasaidie, awaponye. Wengi wanapanda kwa ajili ya misingi ya kijamaa, kwa sababu misingi inatesa watu.
Ndiyo.
Wanafika kwenye mlima huu kumsihi Mungu awashindanie na wapiganie na waponye. Na wengine wanafika na mahitaji mbalimbali, mahitaji ya kazi, mahitaji za ndoa, mahitaji ya watoto, mahitaji ya nyumba na mengine kadhalika.
Aha. Wewe mama, hii mlima unashinda hapa wakati miaka ngapi?
Tumesha kuwa hapa tangia mu 2020 ndio nilifika hapa, tukitia taratibu kwa waombaji, kuelekeza watu namna gisi wanapaswa kuingia kwa kuomba, kwa sababu kuna wengine wanatoka kanisani kwao wanakuja na majipambo. Wakati mlima huu haturuhusu majipambo kwa wanawake, anaweza kuja anavala suruali, anatia meshe, hii masile, majipambo mbalimbali.
Ndiyo.
Kwa kuwaelekeza tunawaambia kwamba mwanamke akipanda mlima akivaa suruali ni sherti atie kikwembe juu, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema wakati mwanamke anapokuja mbele za Mungu kwa kuomba ajisitiri kama vile mwanamke Mkristo, ani murokore.
Ndiyo.
Akivaa vizuri anapanda mlima na muabudu Mungu.
Aha. Mama, wewe uliacha kazi zingine na watoto, sasa kuna kitu Mungu anamfanyizia mtu akasema mimi namfuata Mungu. Tuseme kwako. Nini kitu gani Mungu amekufanyizia unaweza kuambia watu mimi anifanyizia hiki, ndio maana sasa mimi najitoa kwa kila siku nimtumikie?
Mungu amenifanyia mambo makubwa sana. Wakati nilikuwa mtoto nilitia naziri mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, katika ujana wangu hata kwa uzee wangu nitakutumikia.
Ndiyo.
Mungu alinitendea ishara, alinipa ndoa, kanipa watoto, akanipa na mahali pa kuishi. Vyenye Mungu alishanifanyia ni vya mingi, siwezi kuvieleza. Na nitendea matendo makubwa tena ya ajabu.
Ndiyo. Na wamama hapa nimeona unawasaidia sana, unawapokea, unawasindikiza, unazungumza nao. Wamama hapa kazi yako ya kila siku unawasaidia nini?
Wamama hapa tunawaombea na kuwashauria, kwa sababu wengi wanafikaka hapa kwa ajili ya mazingira ya nyumba, labda baba Akampiga, akamkwaza, unajikuta anasononeka, lakini wakati anapofika hapa tunamwelekeza, tunamfundisha gisi mwanamke wa nyumba anapashwa kutii mume wake na ingine majukumu ya nyumba gisi anapashwa kuifanya.
Ndiyo.
Anatoka hapa kama alikuja na roho ilishavunjika, kufatana na mashauri na maombi pamoja, inapima kuregeza roho yake na anarudia kumsimamo na anaenda kutengeneza mambo ya nyumbani kwake pia.
Na kuko wenye wanarudia wanakuambia sasa, kutokana na maombi mimi niko sawa.
Ndiyo, wanarudi wakishukuru au wakishuhudia matendo makubwa yenye Mungu aliwatendea kupitia maombi kwa mlima huu wa Amani CCLK.
Manake ni kusema kuna wakati munakaa wengi, mtu anaweza kushuhudia akasema mimi nashukuru Mungu.
Hapana, kila mtu anakuja ngambo yake peke binafsi. Kwa sababu shukurani ni siri ya moyo ya mtu peke binafsi na Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Anaweza kufika hapa anakutana kiongozi au mimi au mwingine mjakazi hapa, anamwambia, au kama ni jambo ambayo inahusu kundi mzima, anasimama kweli anasema mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeona Mungu mzima katika kisima hiki au katika mlima huu, Mungu amenitendea mema. Na tunaendelea kumshukuru Mungu, tunasema Mungu apewe sifa kwa sababu anasikia maombi ya watoto wake.
Aha, na ujumbe gani unaweza kutumia sasa wa mama na wa baba na watu wengine wanatusikiliza namna hii? Tumepata wakati tukasema tukuje kwa hii mlima na watu tuwaonyeshe kwamba kuna namna mtu anaweza kumuomba Mungu. Watu duniani wako wanatufuata kwa hii kipindi, ujumbe gani unaweza kuwapatia?
Ujumbe mnaweza kuwapatia, ya kwanza ni kuambia kwamba wajisikie huru. Mlima iko wazi, mlima inafunguliwa. Kwa sababu wengi wanajua wakati ya mbele ilipita 2024 mlima ilifungwa. Na tangazo ilipita kuma réseaux sociaux, kuma radio, kila fasi. Hasa banabakilia kule wanajua kama mlima ishafungiwa. Lakini tunamshukuru Mungu pia na uongozi yenye iko. Mungu abariki gavana wetu pamoja na wengine wa waongozi ambao walitufungulia mlima tukuje mahali hapa kumwabudu Mungu na kumuomba Mungu.
Ndiyo.
Wakuje wa mama, wa baba, vijana na wasichana, wakuje tumwabudu Mungu pamoja, tumulilie Mungu kupitia mahitaji yetu ya kiroho kama vile ya kimwili. Mungu afanye kazi.
Na nilikuwa namuuliza Papa Paskari, kuko wenye hawana nguvu za kupanda kufika kwenye mlima, sana sana wenye wagonjwa na wenye wamama wajawazito sana, mnawasaidia nini wakati wanakuja hapa kwenye mlima? Kuko wenye watu wanatufuata
Benye wanakuja vile ni wagonjwa, hawana nguvu sawa gisi unasema, au ni wajawazito, hawana nguvu ya kupanda mlima.
za kupanda.
Hapa tuko na kituo kidogo yenye watoto wa Mungu walijenga kwa ajili ya kuombeshea ndani watoto, kwa sababu mlima hii hairuhusiwi watoto kupanda ndani kwa sababu jia hali fulani fulani watoto wanaanguka, wengine wakati wanapotafuta choo kubwa wanakosa fasi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunajikuta mlima wa Mungu hawezi kuingia ndani uchafu.
Ndiyo.
Unaweza kuwa uko kiroho, unapiga magoti, unapiga magoti muuchafu, unatoka kumwelekeo yako. Njoo tukatia hii kituo hapa, wale wenye hawana nguvu za kupanda mlima wala wajawazito au wagonjwa wanafika, tunawaombea humu ndani.
Ndiyo. Asante sana.
Asante.
Asanti mwenye mnatufuata. Sasa kuna swali la mwisho. Kuna watu mpaka leo wanamuona mtu anapanda mlima naenda kuomba Mungu, wanasema huyo kanacheza, hajui kama iko na nani. Unaweza kuambia nini?
Pale mimi najua kwamba ndio wako tena wengi, lakini kila mtu iko na imani yake.
Si wanakuwa? Ndiyo.
Kuna dini ambayo inaruhusu watu kupanda mlima, kuna na dini ingine inaonesha watu kama hawapashwi kupanda mlima.
Ndiyo.
Ndio maana kila mtu anapashwa kusema gisi anajisikia kufatana na mashauri au mafundisho alipewa na kuhani wa kanisa yake.
Ndiyo. Na mmepata wamama wanatoka mbalimbali, nchi mbalimbali au?
Sana, sana kabisa. Watu wanatoka Burundi, wanatoka Rwanda, Kinshasa, fasi mbalimbali, mbali kabisa, hata na fasi mahali pengi wanafika wanasema Mungu ametutuma tukuje kuombea mlima huu, tukuje kuombea kwenye mlima huu Amani CCLK. Wengi kabisa.
Na watu wanakuja hapa katika wamama, wababa, wasichana na vijana, ni wengi ni wa nani?
Wengi ni wamama.
Kwa nini wamama?
Wamama, kwa sababu wamama wana majukumu mengi.
Ndiyo.
Tuna shida mengi nyingi. Wamama wanateseka sana, lakini na ingine wamama ndio wanakuwa na bidii zaidi ya kuchukulia nyumba zetu, kuombea waume zetu, kuombea watoto wetu, familia.
Ndiyo. Na wamama wanapenda kuomba sana, wanapenda Mungu sana kuliko wa mabwana.
Kwa kweli. Na Mungu wa mbingu, Mungu wa Israeli anasikia maombi ya wamama zaidi kuliko wa baba.
Ni kweli? Asante sana. Aha, na mama mpatie mikrofoni tuanze kuongea. Mama nawe jitambue sasa tuongee.
Mimi naitwa kwa jina la Mama Zawadi Elize.
Asante sana Mama Zawadi.
Na naikala hapa kumlima Amani CCLK. Mimi ni mama mshauri, ninakaa hapa na komite. Hapa ni muungano ya makanisa mbalimbali. Kanisa zozote zinasemewa zinaomba Mungu ndio zinapita hapa. Na kwa mamlaka Bwana ametupatia kiongozi Pascal, amekaa na makamu wake ni Furaha Bashonga na Sadiki na Mama Zawadi Elize. Tuko hapa kwa ajili ya kuongoza watu. Mungu ametupatia ile kibali na ile mamlaka kuongoza watu, sababu hapa kunafika watu mbalimbali.
Ndiyo. Mama, asante sana. Tulikuwa tunaongea sasa kutokana na hii mlima ya maombi ya CCLK. Tunataka sasa na wewe utuambie, kila mtu ana shuhuda. Wewe Mungu amekufanyizia kitendo gani? Sasa unaweza kusema mimi kutokana na hii mambo Mungu amenitendea, mimi nilijitoa sasa nikasema na mimi nitamfuata kila siku, kila dakika, kila saa.
Haleluya, Mungu akubariki.
Ndiyo.
Mimi Mungu amenibariki tokea kuzaliwa yangu. Nilizaliwa mtumbu nikiwa mimi peke, wa ndugu zangu wakakufa.
Ndiyo.
Na wakati mimi niliona sikukufa ndani ya ujana wangu, nikaambia Mungu nitakutumikia. Na Mungu amenikumbuka ndani ya ujana wangu, amenipatia mwanaume, nimefanya ndoa, nimezala mtoto, nimekuwa na watoto kenda, na leo niko na wanjukulu. Nikaambia Mungu nitakutumikia, miaka yangu nitakutumikia, nitapana wakati yangu juu ya kukuomba, na nitapana wakati yangu juu ya kukutumikia, na leo niko hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Lakini tuangalie pale. Ndiyo. Na leo uko hapa sasa, ni vizuri sana wakati uko na wamama kama mama huyu na wamama wengine hapa na mko mnaomba, wewe wakati huo unajisikiaje?
Mie wakati mimi nakuwaka niko hapa na wamama, mama kama huyu na wengine, nasikiaka niko na furaha ya wokovu. Ninawashauria wamama, ninawaonyesha maelekezo kama mimi niko na hii miaka 54, ninasikia kushukuru Mungu na ninafurahia huduma Mungu amenipatia ndani mwangu.
Na tulikuwa tunasema sasa serikali leo ilikuwa inafungua hii mlima sasa kuhusu wamama, wababa wana shida wakuje waombe. Shukrani gani wewe unaweza kutoa kwa viongozi?
Vrema kwangu kuhusu viongozi nasema jina la Bwana libarikiwe na Mungu awabariki. Abariki kiongozi mkubwa, amubariki governor, amubariki pia na komite stafa yake yoyote, sababu wakati walifunga hii mlima tulinungunika, na wakati ameifungula na abarikiwe Mungu, Mungu amuinue, amuheshimishe, aheshimishe kila kiongozi yenye inasutenire hii mlima. Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa mnapata wakati wa kuombea watu hawaombaki. Kuko famie unaweza kuta hawawezi kupata wakati wa kuomba. Na mama nilikuwa nataka nimuulize swali hiyo, kuko watu wanakaa kimya tu bila kuomba au mnakumbuka kupata wakati wa kuwaombea?
Bo hapa sisi kamati tunafika hapa na 6h, 6h, 6h30 tunafaa maombi ya inerdita. Inerdita na wengine wamoya wako na panda kabla sekretari hayaikala. Tunaomba, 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 tunjo tunasema kunoa. Tunajiconnecte, tunaombea mafamie, wale wataenda mkazi, watumishi mbalimbali, tunaombea wakubwa wa nchi, tunaomba, tunaombea Nord Kivu, tunaombea makartier, maaveni, province, tunaziombea zote, tunaombea sababu hapa ni muungano ya makanisa mbalimbali. Nani ulimwengu yote nafika hapa, Rwanda, Kigali, kote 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 wanafika hapa. Ndio maana tunapataka ile energy ya kuombea watu wenye hawaingiake makanisa na wenye wanaingia tunawaombea.
Lakini mkuwe mnakumbuka na kuombea wa journaliste, sisi tufanye habari za kusaidia wananchi, za kusaidia nchi, tusianze kufanya kazi haiko kazi ile inaweza kusaidia nchi.
Papa journaliste, Mungu akubariki, sababu na wa journaliste wengine walishafika hapa, vraiment Mungu alikuwa shababariki.
Na si mbele ya kwenda mtatuombea.
Na wewe utabariki. Na utabarikiwa sana papa, na Mungu akubariki.
Asante sana, mubarikiwe. Aha. Mama, asante sana. Na kuko na baba moya tu tunaweza kumualika kwa kipindi chetu. Mbele ya kumaliza kipindi chetu, wamama hao watatuombea tu na sisi tupate sasa Mungu. Niko na baba moya mwingine naye, nilikuwa naongea na wamama, naye ni baba moya tunaweza kuongea. Jina ni nani?
Kwa majina naitika kwa jina la Kefa Bahati na kwa niko evangelist.
Asante sana. Asante sana. Tulikuwa tunawatembelea hapa leo kusudi tuongee sasa kutokana na maombi, sana sana hii mlima ya maombi. Wewe kama mtu unahubiri Mungu, unasema Mungu kila siku, unaona hii mlima inasaidia nini? Watu wote wanatoka nyumbani wanakuja hapa kwa hii mlima kuomba.
Hii mlima inasaidia sana zaidi kwangu binafsi kama evangelist. Najua wakati Yesu alikuwa akihubiri Injili, alikuwa analala mlimani. Na wakati kuna kupambazuka asubuhi alikuwa akihubiri Injili. Na wakati napandaka hapa binafsi, huenda kila mtu anapandaka kwa malengo yake.
Ndiyo.
Lakini mimi napanda mlima makusudi nipate nguvu ya kuhubiri Injili.
Ndiyo.
Na kweli nikipanda mlima huu kuomba, narudiaka nasikia nguvu ya Mungu na inaniwezesha kufanya kazi na kutangaza Injili zaidi.
Ndiyo. Aha, niongee kutokana na hii ya nguvu. Kweli kuna watu wanaona unatoka pale kugudro, unapinda, unapanda mlima, wakasema unaenda tu kucheza, unakosa kazi, unakosa cha kufanya. Wewe unasema mimi wakati napanda mlima nateremka na nguvu zote za kuhubiri Mungu. Unaweza kuwaambia nini watu wanacheza na kusema hivyo?
Basi ni mambo yenye hawajue vizuri, sababu mambo ya roho inatambulika kwa watu wa roho.
Ndiyo.
Kweli tukipanda mlima wengi wanatuona kama vichaa.
Watu wanakosa cha kufanya.
Wanatuona kama wenda wazimu.
Ndiyo.
Lakini kweli wakati tunashuka wanashuhudia, wakati tunahubiri wanaona utofauti.
Ndiyo.
Nao nawatia moyo wamtafute Mungu zaidi.
Asante sana. Na hii mlima inasaidia watu. Sisi wa journalist tulikuja hapa kwa sababu na watu wengi wanaweza kujua kama wanaweza sasa kufanikiwa na kupata Mungu kutokana na hii mlima. Unaweza kuwatumia ujumbe gani wenye wana shida mbalimbali, wana ugonjwa na vitu vingine?
Kabisa journalist, Mungu akubariki. Na zaidi tunashukuru ujumbe yenu na ile mwito umepata kututembelea.
Ndio.
Ni hali kabisa nzuri sana.
Mimi nilitembelea eneo mbalimbali, nilifika Uganda, nilifika Kibeho Rwanda, na ndio maana leo moyo wangu ilikuwa inanipusa sana, ikaniambia nifike na hapa sasa nione watu wanaomba Mungu namna gani, na niite wengine sasa wanacheza tu na maisha ya kila siku, wajue kwamba wanaweza kufika hapa sasa wapate Mungu.
Na Kweli wakaribie tumtafute Mungu kwa pamoja, na kupitia ujumbe tunapeleka ujumbe kwa wakubwa,
Anzia kwa wababa.
kwa wababa.
Hapa mjini Goma kuko wababa wengi wanakunywa pombe, wanatumia sigara hizi za makali. Anzia kwa wababa, uwaite sasa wakuje wapate hizi nguvu za hii mlima.
Kweli wamtafute Mungu, waachane na ulevi, waachane na dhambi, wakaribie tumtafute Mungu. Wakati viongozi wametupa neema na wamesema tuombe, na wale walevi nao wakuje tutafute Mungu waokoke.
Ndiyo. Asante sana, asante kabisa, asante sana. Kwa kumaliza sasa, kwa kufika hapa tunashukuru namna walitupokea, lakini kuna taratibu. Wewe unatufuata uko hapa mjini Goma au nchi nyingine, ukifika usipande mlima bila kupata taratibu. Taratibu za hapa ni nzuri sana kwa sababu wanakufasiria kila kitu, lakini kuna taratibu nzuri sana za kufanya legislation ya kila mtu kusudi usalama ukuwe mzuri. Niko na baba mmoja, yeye anahusika na kuona kila mtu anafika kwa hapa na kuingia kwa hii mlima kusudi usalama ikuwe vizuri. Nadhani na ngazi za serikali zinaweza kuona kwamba hapa hakuna manyanga zinaweza kuwa kwa sababu kuko utaratibu mzuri sana. Baba, jambo. Na wewe jitambue sasa, tuongee.
Jambo sana. Naitika kwa jina la Sadiki Ngango Jean Paul.
Sadiki Ngango Jean Paul, nimeona vitabu hapa.
Na uliisha tuandika umu, tuambie kazi yako ya kila siku hapa kutokana na kuchunga sana usalama ya hii mlima, kutokana na kufanya registration ya watu na kutambua kila mtu anakuja hapa kusudi hii mlima ikuwe na amani.
Kazi yangu ya kila siku zaidi ni kwa ajili ya usalama wetu.
Ndiyo.
Tuone kama sekirite inaweza kuonekana kwa mlima, watu wabaya wasipite ndani kwa hesabu.
Ndiyo.
Tunaregistre mutu, yaani kujitambulisha anapofika hapa. Kila yeyote anakuja, kama anakuja kuomba, anaonesha karte yake, tunamuenregistre tujue hesabu ya waliopanda, hesabu ya waliopita, na kadiri wanapita tujue ni waombaji wetu kinaganaga.
Manake hivi unakumbusha watu wakikuja hapa walete vitambulisho vyao.
Vitambulisho ni lazima wanaonesha kabisa mbele wapande.
Hiyo ni sawa sana. Aha, na wewe nilikuwa sasa watu watakuja hapa watu wanaweza kuja hapa. Kuna kitu ingine nilikuwa naona kuna nini mahitaji kwa watu wanaweza kuja hapa kusudi security ikuwe mzuri.
Mahitaji tunayaandika nayo. Mtu afike hapa akija kuomba, tutaandika majina yake, anatokea wapi, kwa sababu hatujue inawezi kageuka namna gani.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengi wamefika hapa ni wagonjwa, wanatatizika na wanarudi wameona mkono wa Mungu. Sababu ya hiyo majina tunaandika, anatoka wapi huyu mtu na kinachomleta, anahitaji gani. Ni kwa mfano umesema ile hitaji, kuko mwenye anahitaji apate ndoa, na wakati atapata ndoa atakuja kushukuru, tunaandika hitaji yake ni ndoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwingine ni hitaji yake ni uponyaji.
Au kazi.
Wengine ni makazi, na wengi wamefika hapa kushuhudia zile mahitaji, wengi wanajibiwa kabisa.
Ndiyo. Hapo ni sawa kabisa. Nini hairuhusiwe kuleta hapa?
Kuleta hapa,
Nini unaambia mtu ukikuja hapa usilete hii na hii na hii na hii?
kukuja hapa ni kwa mfano unakuja na radio. Wakati utasikia umeomba, kuko wengi anasikiaga akiomba asikie na kale kamuzika, lakini kuna wengine wanafika hapa zile radio zinawasumbua. Wewe unapiga miziki huko mumiziki, mwingine mara moja binamtosha kwa lengo. Sawa, radio hatukubali.
Ndiyo.
Shakoshi tunakataza, sababu shakoshi na wengine wanaweza pitia mule wakiwa na vitu vibaya. Shakoshi inakataziwa.
Ndiyo.
Kuna ingine sawa mivalio kwa wamama zaidi, wamama asivae nguo ya kubana mwili, asije akaingiza giza kwa wamoja wasiokuwa na nguvu za kiroho, wasije wakachanganyikiwa.
Ndiyo. Asante sana. Aha, na tutazungumzia kuhusu na kwa kujitoa inaweza kuwasaidia kwa sababu mama alikuwa anasema mambo ya usafi, mambo ya choo, mambo ya kila kitu. Hiyo tutazungumza na Pascal au mama. Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitika kwa jina la msemaji Razi Pascal.
Asante Pascal, karibu.
Asante, nikiwa presida wa mlima hii ambao tukiwa na kamati hapa ya uongozi ambao tunapokea watu mbalimbali wa waombaji kupanda mlima hii kwa mlima Amani CCLK.
Ndiyo. Amani CCLK. Tuanzie ku historia ya hii mlima, kuomba kwa hii mlima ilianza kama unakumbuka ilianza mwaka gani, na tuongee na kutokana na activity nyuma.
Mlima hii imekuwa na, siwezi kukumbuka historia mzuri, lakini miaka mingi sana.
Ni miaka mingi.
Wakati hapa ilikuwa ngali pori, watu hawayafika na watu wanapanda kumlima hii.
Ndiyo.
Nyumba zimeonekana, lakini watu mlima na kuwaka tu hapa na watu hawakome kupanda kwa mlima hii.
Ndiyo.
Asante.
Aha. Na hii mlima inapatikana kwa adresse gani? Ni mu quartier?
Hii mlima inaonekana mu avenue ya Rusiru,
Hapa tuko mu avenue ya Rusiru.
Avenue ya Rusiru, quartier Lac Vert, commune de Goma.
Aha. Asante sana. Na kwa kufika hapa sasa, mbele ya Ya kupanda na kutafuta sasa habari, kila habari tumekuta sasa kuna taratibu hapa. Tuanzie kwa taratibu zenye zinapatikana hapa kusudi mtu apande hii mlima aende kuomba.
Taratibu ya kwanza kwa kutafuta kujua mwombaji ni nani na mkaaji ni nani. Taratibu ya kwanza ni kuvua viato. Ya pili unajitambulisha, unaonesha carte de lecteur yako, Tujue unatoka wapi.
Wajue unatoka wapi.
Ya tatu bana kuenregistre, tunajua tunakuenregistre, kuna kitabu ka ministre ya kuenregistre watu.
Ndiyo.
Tunajua unajitambulisha, tunakuuliza unatoka wapi, quartier gani, avenue gani na nini na kwa nini unafika kwa mlima hii.
Na kwa nini, na kwa nini? Ndiyo.
Asante.
Aha, asante sana. Hii inawasaidia nini?
Hii inasaidia kwa kutafuta tupate usalama katika mwingini hii, kusudi tusingiliwe na watu wabaya. Wakati mtu hatumujue na hapendi kujitambulisha, tunauzoea kuita viongozi wahusike naye.
Na wakati mtu anafanya mabaya mnaweza kujua ni nani,
Na wakati mtu anafanya mubaya, tunaweza
kumtambua mbio mbio.
kumtambua mbio mbio, sababu tuliweza kumpokea na tuliweza kumwaregistre.
Ndiyo, mzuri. Sasa hapa nimekuta sasa watu ni wengi, wanakuja asubuhi, wanakuja ni kusema oreri ya hapa iko namna gani?
Hapa tunatumika kila siku, sababu waombaji wanapanda kila siku, lakini hatuna hata na siku ya Mungu wanapandaka, sababu kuna wengi walishaka choka na makanisa, wanaona wakati wanaenda kujigunja fasi mwa akimulilia Mungu, Mungu atamsikia sawasawa na gisi alifika mbele ya Mungu na imani yake.
Ndiyo, hapa kuna watu wanatoka nchi mbalimbali katika nchi za maziwa makuu na nchi za Afrika ya Mashariki. Nimeona wengi ni wamama,
Hapana, kuna kwa programe wengi wanachanganaka, wa mama, wa ba, wa vijana, wa dada, watu mbalimbali.
wa baba na wasichana, ndiyo,
Na wakati kwa uongozi mwingine hata tulikuwa napokea na wazungu wanapanda hapa kwa kuomba Mungu.
na wazungu wanapanda kuomba.
Ya mwisho tunashukuru viongozi wetu wa province ya Nord Kivu.
Ndiyo,
Tunashukuru chef de quartier wa Lac Vert, tunashukuru bourgmestre wa commune de Goma, tunashukuru meya wa mji, tunashukuru hata gouverneur, kwa sababu mlima hii wakati wa uongozi wa Tshisekedi kulikuwa arrêté ya gouverneur ambayo ilisimamisha hii mlima, wakisema ya kwamba waadui wanaweza kuingia, wakafunga mlima hii.
ndiyo. Ndiyo. Wakajichanga na waombaji.
Wakachanga wakasema kama waombaji wasiombe tena kwa sababu adui anaweza kuingia kumlima.
Manake leo mmefunguliwa.
Lakini leo tunafunguliwa, tuko huru, tunaomba Mungu, tunaombea nchi yetu, na tungelikuwa tuko na viongozi wanaweza kutusogelea sana, tungekuwa hata na kipindi ya kuombea hata nchi yetu pamoja na viongozi wa nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama kungekuwa ile mpango, tunaomba kwa viongozi waweze kutushiriki na kutusogelea kusudi tukue na ile programe ya kuombea nchi yetu.
Aha, kama mnavyosikia sasa, baba huyu anasema waombaji wanaombea kwa hii mlima sasa, wanamshukuru liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini Bwana Bahati Musanga Erasto kwa sababu leo wako uhuru, kwa sababu wanakuja kuomba, kwa sababu walikuwa tu wamefungiwa maombi hapa, lakini leo ni sawa kabisa.
Tunashukuru sababu hapa hata kwa mlima hii ba ministre ba
Na siku moja watembelee liwali naye watembelee.
antuka tunahitaji viongozi wa province hii kututembelea na watusogelee, watuulize magumu gani tuko nayo, na sababu shie wote tuko chini ya uongozi wa Mungu.
Ndiyo. Yeah. Manake tunaona amani hapa mjini Goma na watu hawajui amani inatoka sehemu mbalimbali wapi, na hapa ni sehemu moja inaleta amani hapa mjini Goma.
Vraiment, kwa sababu kupitia maombi ya watoto wa Mungu kutoka huku na huku wanalilia nchi, wanasaidia kuleta amani katika nchi yetu.
Asante sana papa, ni Pascal.
Yani Pascal.
Asante sana papa Pascal.